Ama kweli waambiwa mpira wa kabumbu hudunda. Nilikuwa nakupa takwimu ni kwa namna gani timu ya Newcastle imepanda kiasi cha kuipiga Spurs ugenini, kuipiga United ugenini. Wakati nazitaja hizo takwimu, mwenzangu Lucky alikuwa anaanza kuwazia ile half time draw. Tulimtaja kijana Isak, mtoto kutoka Uswidi, vitu alivyokuwa anavifanya kule La Liga.
Ndio. Mm. Ah.
Unaona na kwa nini amekuwa mchezaji ghali, anatafuta kweli kweli.
Ndio.
Na Partey yeye anashika wachezaji jezi, anamsahau Isak, anaujaza ule mpira unagunga na kubusu manyoya ya mtambaa panya, kisha unajaa wavuni kunako dakika 38. Uwanja wa Emirates unanyamaa, Newcastle wanaachia mafashfash na mabaruti.
Ndio.
Arsenal wakiwa nyumbani hawaamini nini kimefanyika. Ni kama Amope juzi kwenye sherehe za mwaka mpya na Krismasi, amechukua gari la kukodisha Prado, ametoka nalo Nairobi, amekwenda nalo vijijini kuwatisha jamaa, akawanunulia kila aina ya vinywaji, akawanunulia nguli wakanywa, akaonyesha yeye ni nani, wakala.
Mm. Eh. Ndio. Eh. Mm.
Siku mbili baada ya kurudi jijini Nairobi, huyo huyo Amope anapiga tena simu huko nyumbani, anamwambia mama, hata karo sina ya kupeleka mtoto shule.
Ndio. Aya.